69 Media exclusive update.
Na mtoto wa Mudi, mambo vipi?
Baba, leo niko Kitaifa Stars, leo tupo kwenye ngazi ya vilabu, leo nipo kitaifa Taifa Stars. Oe, oe. Kwao niwaambie Watanzania wanaonisikilizaga mimi kupitia media mbalimbali. Leo nipo na Taifa Stars. Kanyaga twende. Pila la leo kwanza au kauli mbiu ya leo, kanyaga twende AFCON. Lazima wataka sitake hawa Ethiopia lazima wafe. Wataka sitake lazima atapike. Baba, leo naanza kuisaka alama yangu ya kwanza kabisa kwenye michuano hii ya kwenda kuchukua tiketi ya kufuzu AFCON. Unajua Tanzania tumekuwa kila misimu wasindikizaji, lakini sasa hivi tunasema uteja sasa basi, na hisi kwa ninavyosema sasa basi, kwanza najivunia kwanza mpira Tanzania sasa hivi upo juu kweli kweli. Anayebisha ni nani ndugu zanguni eh? Ukija kwenye klabu bingwa msimu uliopita tumewafunika mpaka Waarabu walikuwa wanajifanya wababe wa mpira. Sisi Tanzania tumepeleka timu nne, uongo ndugu zangu? Tumepeleka timu nne, Mwarabu kapeleka timu mbili tu. Unaona bana? Hata msimu huu tumepeleka timu nne, uongo ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye ukanda huu wa Afrika sasa hivi Tanzania kwanza mpira wetu unafuatiliwa. Limekuwa dude moja kubwa sana. Na ndio maana sasa hivi hata Taifa Stars sasa hivi imetoka kule mafichoni, sasa hivi inatandaza soka safi. Juzi juzi wamecheza dhidi ya Zambia. Kafa nyumbani kwake pale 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 kafa.
Pale Ndora.
Kwa sasa hivi mtu akija hapa anakufa, tukienda kwake anakufa. Sasa kuelekea mchezo huu Mzambia huyu nani Mwethiopia lazima afe. Lazima adondoshe ma pointi kama yote. Pointi tatu lazima adondoshe. Na salamu hizi unajua mtu kwa sababu nimeangalia hapa kuna timu mbili, kuna leo Mwethiopia siku ya Jumatano anacheza na Guinea. Sasa ili mpinzani utakao kwenda kukutana naye siku mbili tatu hapo mbele, hakikisha huyu unamkanyaga kisawasawa mpaka yule ambaye anakusubiria uende kwake anakuwa anakuogopa.
Hivi mtoto wa Mudi, kuwakosa Mbwana Samatta na Simon Happygod Msuva, unaona leo inaenda kuathiri chochote?
Mimi kwanza nikiwa kama rais wote Tanzania kwamba sasa hivi mpira sasa hivi hatutaki usharobalo. Yule Samatta na usharobalo sana yule. Watoto wa mjini wanasema toz man. Kwanza kumwacha Samatta mimi naona sawa, kwa sababu Samatta alikuwa ana ile kukasirika. Alikuwa anatupia video kwamba jitume kwenye timu ya taifa, mbona kwenye ukiwa kwenye timu zako huko ngaza vile mbona unajituma? Ukija kwenye timu ya taifa mbona ueleweki? Anakasirika, mwisho wa siku akatangaza juzi juzi na kwamba anastaafu. Mimi nikapiga makofi nikiwa pande nikasema thank you, thank you, safi sana. Na ndio maana Morocco kutoka kumbembeleza, ndio maana ukiangalia ile tupu za safari hii kabeba wazawa wengi kweli kweli kwenye kocha leo hii, wazawa wengi kweli kweli. Alafu kuhusu ile Msuva jamani, mimi kwanza Morocco kumwacha mimi naona ni sahihi kabisa. Kwanza Msuva bado mpaka sasa hivi bado na mawazo. Watoto mtaani wanaitwa bado na mawenge. Kwa sababu mnakumbuka Msuva alikuwaga kama sura ya Casablanca, Waarabuni huko. Walimpeleka peleka wale Waarabu wale sio watu wale. Mpaka mazoezini akawa anakwenda anajihudumia. Msuva akapelekwa pelekwa kule maskini wa Mungu. Mwisho wa siku mpaka ikabidi yule mwanasheria yule ikabidi aanze kufuatilia ule mlolongo wa Msuva. Maana kesi ikabidi aikamate yule dada sasa. Yule Msuva ikabidi asafirishwe na yule mwanasheria yule akarudishwa Tanzania, afu dada akaendelea kuifuatilia ile kesi ile. Msuva juzi juzi amekuja kulipwa, ndio uongo ndugu, mimi naongopa hapa. Juzi juzi Msuva amekuja kulipwa. Sasa mtu huyu bado ana mawazo. Vijana wa mtaani wanasema bado ana mawenge.
Ila mzee UTOPOLO alikuwepo Ndora Msuva.
Alikuwepo.
Alikuwepo.
Sasa kule Ndola kama alikuwepo, sasa kwenye mchezo wa Ndola na huu ni vitu vili tofauti. Na ndio maana nasema ugali uliokula jana sio ugali wa leo. Kwa hiyo sasa ameamua kumwacha Msuva, Morocco ana kusudio lake. Kwa sababu yule bado kiukweli kiutimamu wa kiakili na kimwili bado hajakaa sawa. Ndio maana kaamua kumwacha. Kwanza kwenye mchuano, kwenye michezo hii ya leo ni mchezo muhimu kweli kweli. Kwa sababu unacheza mchezo wa nyumbani, hivi uje upoteze, unaweza kwenda ugenini, lolote linaweza kukutoka sare kule. Sasa ukija huku umepoteza kule sare una pointi moja tu. Kwa hiyo lazima hakikisha huyu wa leo kanyaga twende, lazima afe. Akifa huyu una pointi tatu kibindoni. Unakwenda kule kwanza ukikumbuka mchezo wa nyuma, tayari una pointi tatu na kutia kiburi wewe. Kwanza yule ambaye unakutana naye kwa jinsi ulivyomtandazia soka safi pila winome huko, anakuwa anakuogopa. Unashangaa mtu anakufa kule kule, pim, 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 dakika 90 unaondoka tena ushinde kule. Ukijumlisha sita hizo unajiweka sehemu nzuri, unaweza kuongoza hata kundi, alafu unamwangalia mpinzani atakaye kuja. Na yule mpinzani anayekuja huko mbele ukakiangalia kwa pila ambao unapiga pila uianga sura pila baba mkanya mwanao. Naye mwenyewe anakuja kwa mawenge, wewe unashangaa unaona umemla, mwisho wa siku unashangaa umechukua tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON mwanangu, msimu ujao 2025 unakuwa mweo tu zako Morocco. Alafu watu wanaimba tu Tanzania oye.
Hivi mzee UTOPOLO, wachezaji wa kigeni wa Tanzania kuna kitu fulani wameongeza kwa wachezaji wazao mpaka leo wana perform vizuri kama Clement Mzize, wakina Zimbwe, wakina Faisal Salum.
Mimi naweza nikasema wengi wana desturio ya kusema eti mpira wa Tanzania unakuzwa na wachezaji wa nje.
Jamani, mpira ni kujituma shehe. Jamani, juzi juzi hapa Mzize wao Raja Casablanca wanamtaka Mzize kule. Juzi juzi tu hapa.
Mpaka jana ametuma ofa.
Tena mpaka jana imetumwa ofa. Wanamtaka nani Mzize? Mzawa Mzize Mtanzania au sio Mtanzania? Ni Mtanzania. Ni wachezaji, mimi naweza nikasema kwamba ni kujituma ndio mafanikio yako. Akina Masama walikuwa wachezi Tanzania hapa. Sio tena hao wametoka. Akina nani wale? Akina kuna mmoja alikuwa na nani yule? Mwenzie na Samatta yule anaitwa nani?
Ulimwengu
Ulimwengu. Sio alikuwa anacheza huko huko Tanzania huko. Alikuwa Simba Sport Club ule. Mwisho siku ameng'aa, ameonekana. Oh, ametoka. Huyo Faisali haikutuma ofa huko nje huko. Faisali wa wapi? Sio kwa Tanzania hapa. Kwa hiyo niwaambie wa Tanzania ni jitihada tu za kujituma. Mpira bwana, unaweza ukamleta mchezaji wa nje, mwisho wa siku anakuja hapa unashangaa mzawa akang'aa kuliko huyo mgeni. Kwa hiyo mpira Tanzania, naweza nikasema kwamba mpira Tanzania kwanza unakuzwa na vijana wetu. Sasa kwanza picha kamili linaanza leo. Leo tumeona asilimia kubwa kwenye kile kikosi cha leo cha Taifa Stars wote wa ndani, asilimia kubwa.
wa ndani humu humu.
Kama kwetu sisi huku tumetoa wachezaji 7 kwenye timu ya taifa.
Tusiende upande wetu.
Sizungumzii, nimesema kwa upande wetu kwa Tanzania wachezaji 7. Kwa hiyo unaona umetoa wachezaji 7. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa ili kuonyesha kabisa soka yetu la Tanzania limekuwa kwa wachezaji wetu wa ndani. Saa 1 mpaka saa 3 naomba unifuate kule. Utakuta naimba imba tu Mungu ibariki Tanzania. Tayari napepea kama kumbi kumbi nishamgaragaza mwasofi ya 5. Ndio alafu ndakwambia unaona sasa shughuli hiyo.
Hivi Job kaitwa tena. Leo anaongeza nini kwenye kosi? Manake kwenye kosi kadhaa alikuwa anakosekana sana Dickson Job.
Unajua ndugu yangu wewe bwana, unajua hata nyumbani kwako ole wako bwana, mtoto huyu unamtenga, mtoto yule unambeba. Sasa mtoto huyu unamtenga huyu, muda wote akiwaangalia wenzie hivi, basi anamshtakia Mwenyezi Mungu tu. Basi nyewe mnaokwenda mnapata laana, utasikia kwenye mtaro kwa sababu laana Mwenyezi Mungu.
Mtoto gani katengwa tena huyo?
Kwani Jobu jamani, misimu mingapi hajaitwa kwenye timu ya taifa? Mpaka juzi nimeona, mpaka mimi mwenyewe nikaa nimechukua darubini naangalia mara mbili hivi, Jobu kweli kaitwa kweli jamani? Mwenyezi Mungu asante. Kwa hiyo jinsi gani kwamba kakumbukwa. Sasa yale ambayo alikuwa ametengwa yale. Sasa leo ndo naenda kuonyesha kwamba mnaona hii nafasi ilikuwa inanifaa mimi. Sasa angalieni ninavyopiga baba leo, ninaweza nikasema hata nuru yenyewe imetudondokea. Mpaka Jobu anaitwa baba Morocco ameona mbali, ashukuriwe yule baba yule. Mimi nimwambie kocha Morocco wa Taifa Stars, nimwambie aende kwanza na wazawa, mambo mengine baadaye. Na leo mafanikio ya leo, yeye wa Tanzania wengi watakuja kukubali bana, kumbe tulikuwa na wadharau tu wazawa. Mwisho wa siku angalia wanapopiga soka safi. Unaona Tanzania inavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo nimshukuru sana Morocco, aendelee na kauli mbiu. Ila sasa kuna kitu kimoja kwenye upande wa hamasa. Huku tunafeli ndugu zanguni kwenye timu ya taifa. Ningewaomba wale TFF wale kwenye upande wa hamasa waboreshe. Ninaposema waboreshe kwamba kwenye ngazi za vilabu tunaonaga mashabiki ambao kama sisi tunaonaga tunatokaga kwenye mamiji tunakwenda tunazurura, sisi na milori, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunahamasisha msasuko uwanja nyomi. Lakini sasa kwenye ngazi za taifa uhamasa inakuwa ndogo na tunakwama wapi? Hivi ndugu zangu, ndugu yangu, unakwenda kwenye hamasa ya timu ya taifa, unakwenda kumchukua mwanahamasa muigizaji Bongo Movie. Kwani wewe hujaona juzi? Hujaona? Sasa ndugu yangu, kwa mfano kama mimi
Kwani yule hafai?
kwa mtu ambaye unajua mpira sasa hivi mpira umeteka hisia za watu tena duniani. Sasa hivi kinachofuatiliwa ni mpira miguu. Uongo ndio loteka sasa mpaka watoto sasa hivi mpira umewateka. Sasa mtu kwa mfano sasa wewe ni nakutolea mfano. Yule Bongo Movie yule umemwita unahojiwa. Sasa yule ambaye anafuatiliaga mpira akija kuona sura ya Bongo Movie, anasema huyu anaongelea baba wao wanaigiza hao, anakupita ujue. Lakini anapokuja kuiona sura yangu mimi, anasema hili rais wote Tanzania anashabikiaga timu fulani, kwani ina jambo gani? Anabofya pale. Akija kusikiliza anaona anahamasisha timu ya taifa. Sasa unakwenda kumchukua msanii wa Bongo Movie, mtu akiiona huyo labda anaongelea mambo ya Bongo Movie, anakupita. Kumbe siku ndo tayari unahamasisha nini timu ya taifa. Kwa hiyo nawaomba TFF wabadilike kwenye mechi zijazo, na wakifanya hivyo uwanja Benjamin Mkapa mapema tumejaa huo kaka. Kwa hiyo nawaomba TFF wabadilike ili Taifa Stars kwanza, vilabu baadaye. Na ndio maana hata sasa hivi ligi imesimama, tumepisha timu ya taifa. Timu ya taifa ndo baba ndo mama, uongo jamani? Kama vilabu vyetu vya Tanzania hivi vya Simba, Yanga, Azam vinaweza kwenye hamasa, vinakodi milori, tunazunguka mitaani, washindwe TFF jamani? Bodi ya ligi ya Tanzania hiyo inasimamia vilabu vyote, ipo chini yao, washindwe kukodi atafuta. Ingia akilini shehe.
Okay, mzee UTOPOLO kapumzike.
Bana twende kwa
69 Media exclusive update.